Somo letu linasema Yesu Kristo ni muji wa makimbilio. Watu wengi leo tunapoishi katika hii dunia wamekuwa wakikimbilia maeneo mbalimbali kutafuta msaada. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo leo tunapozungumza, watu wengi wanatafuta misaada. Ndio maana unakuta kuna ibada za wafu, watu wengine wanakwenda makaburini kufanya ibada. Pale anakwenda kwenye mji akifikiri ule mji ni wa kimbilio, anaweza akapata msaada wote. Wako wengine wanaenda kwa ndugu zao wakifikiri ndugu zao kwa vile wamefanikiwa, yamkini wanaweza wakawasaidia. Lakini Yesu Kristo ndiye mji wa makimbilio. Tuangalie maandiko matakatifu, kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 35 mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema, mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordan, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Miji hiyo sita itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila amuaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Tuangalie pia kitabu cha Joshua, maana haya ni maagizo ambayo Mungu alikuwa anamwambia Musa. Sasa utimilifu wake ukaja kutokea katika ya kitabu cha Joshua, wakati Joshua anagawa mipaka ya maeneo kwa wana wa Israeli. Joshua sura ya 20 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema 20 mstari wa 7 mpaka wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, nao wakaweka Kadesh katika Galilaya, katika nchi ya vilima ya Naftali, na Shekemu katika nchi ya vilima vya Efraim, na Kiriath Arba ndiyo Hebron katika nchi ya vilima vya Yuda. Tena ng'ambo ya pili ya Yordani, pande za Yeriko, upande wa kuelekea mashariki, wakaweka Bezer uko nyikani katika nchi tambalale ya kabila ya Reuben, na Ramoth katika Gilead katika kabila ya Gadi, na Golan katika Bashani katika kabila ya Manase. Miji hiyo ndiyo miji iliyoamriwa kwa ajili ya wana wa Israeli wote na kwa ajili ya mgeni aketie kati ya ugenini, ili kwamba awaye yote atakayemuua mtu pasipo kukusudia apate kukimbilia huko, asife kwa mkono wa mwenye kulipiza kisasi cha damu, hata hapo atakapokuwa amekwisha simama mbele ya mkutano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Natamani usiku wa leo tuzungumze habari hizi za mji wa makimbilio, na huo mji wa makimbilio nimekuambia ni Yesu Kristo. Maandiko matakatifu tumesoma kitabu kile cha Hesabu na kitabu cha Joshua. Maandiko yote yanaeleza kwa habari ya mji wa makimbilio. Mwanzo tulipoanzia kwenye kitabu cha Hesabu, tunaona Mungu anamuelekeza Musa kwamba mtakapofika Yordani utakuwa na miji mitatu, lakini ng'ambo ya Yordani pia Kanaani utakuwa na miji mitatu. Hii miji mitatu Yordan na miji mitatu kule ng'ambo Kanaani, hii miji itakuwa ni miji ya makimbilio. Mtu gani anaruhusiwa kukimbilia kwa mujibu wa maandiko? Biblia inasema mtu aliyepaswa kukimbilia katika hii miji ni yule ambaye amemuua mtu kwa bahati mbaya, amemuua mtu bila kukusudia, amekuwa anafanya kazi labda na mtu yoyote ile, anafanya shughuli yoyote na mtu, ikatokea bahati mbaya akamuua yule mtu, akamuua yule mtu. Akishamuua yule mtu, Biblia inasema kwa kuwa hajakusudia kumuua yule mtu, anapaswa akimbie aende mpaka katika mji wa makimbilio, huo mji ambao walikuwa wanakaa Walawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Walikuwa wanakaa Walawi. Akienda hapo yule mtu akafanikiwa tu kuingia katika ule mji, maandiko yanasema hakuguswa yule mtu wala hakuuawa yule mtu, kwa sababu alikaa katikati ule mji na ule mji ulimfanya awe salama. Sasa ni mtu gani ambaye maandiko yanayomweleza usiku wa leo kwamba alipaswa akimbilie huko? Ni yule tu ambaye ameua kwa bahati mbaya, hajakusudia kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma maandiko tunaona kila familia wakati ule, kila nyumba ilikuwa na mtu mmoja, kazi yake kubwa ilikuwa ni kulipiza kisasi. Huyu mtu shughuli yake kubwa ilikuwa ni kulipiza kisasi. Kwa hiyo walipomkamata mtu ambaye ameua mtu, sio ukoo mzima walimpiga, walimteua mtu mmoja alipize kisasi, ampige yule mtu mpaka akamuua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hali hizo hata leo zipo katika maisha haya tunayoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunavyoishi hivi, kila familia unakuta ina mlipizaji wa kisasi. Na ndio maana unaweza ukaniamini ninachokisema usiku wa leo kwamba ikatokea nyumba fulani imepata msiba. Wakishapata msiba wanazika. Wakishazika pale makaburini, wachungaji na mapadri na maaskofu huwa wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakishaondoka katikati ya msiba ule, katikati ya makaburi, wakirudi nyumbani, wanapoendelea na matanga, utasikia tena wanakaa vikao vingine vya ndani, wanaulizana, hivi huyu mtu amekufa hivi hivi?
Hivi huyu mtu ameondoka hivi hivi? Anatokea mzee mmoja wa mila ananyanyuka na kuambia, jamani, huyu mtu hajaondoka hivi hivi. Huyu mtu nataka niwaambie twendeni mahali fulani tukatafute msaada. Kama kuna mtu amemtendea hivi, lazima tulipize na sisi kisasi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima na sisi tulipize kisasi. Sasa yule ni mtu ambaye hata kama hajatamkwa na familia, hata kama hajasemwa na familia, lakini shetani katika ulimwengu wa roho amemweka yeye kama mlipizaji kisasi wa hizo familia. Na ndio maana nataka nizungumze na wewe msikilizaji wangu usiku wa leo. Hata kuna mtu mwingine, huna tatizo na mtu yoyote, huna kosa na mtu yoyote, lakini unakuta tu watu wanakukalia vikao, wanakupangilia, wanaamua kabisa kusema huyu lazima tumpige hivi, lazima tumtendee hivi, maisha yake yaharibike, mwendo wake uharibike, huduma yake iharibike. Hao wote ni walipizaji wa kisasi katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Sasa usiku wa leo ninazo habari njema. Habari njema za usiku wa leo, Biblia inatuambia kwamba mtu ambaye alikuwa amepata hiyo shida ya kuua mtu bila kukusudia, akaandaliwa mji na Mungu mwenyewe kwamba akimbilie hapo, akishakimbilia katika huo mji atakuwa salama kabisa. Wako wazee walimpokea, wako Walawi walimpokea, akakaa katika ule mji akawa salama kabisa. Na Biblia imetoa vipindi vya mtu kukaa katikati ya eneo hilo kwa wakati na majira ambao mpaka anapata ruksa ya kurudi tena wapi? Mtaani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nitaka nizungumzie pia sifa za ule mji. Usiku wa leo natamani nizungumzie sifa za ule mji. Ule mji ulikuwaje? Katika kitabu kile kile cha Kumbukumbu la Torati bado Musa anatoa maelekezo juu ya ule mji ambao utakuwa ni makimbilio, au ile miji itakuwa ya makimbilio. Ilikuwa miji sita, Biblia tuliposoma inatuambia hivi. Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 5.
Itenge miji mitatu iwe kwako katikati ya nchi yako akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki.
Ndiyo.
Mstari wa 3, itengeneze njia igawanye na mipaka ya nchi yako akurithishayo Bwana Mungu wako iwe mafungu matatu, ili kwamba kila mwenye kuua mtu apate kukimbilia huko.
Ndiyo. Ndiyo. Mstari wa 4.
Na mstari wa 4, na hii ndiyo hukumu ya mwenye kuua mtu, atakayekimbilia huko awe hai, atakayemuua mwenziwe pasipo kukusudia wala hakumchukia tangu hapo.
Ndiyo. Ndiyo, mstari wa 5.
Kama aingiapo mtu na mwenziwe mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake na shoka ili kukata mti, likatoka shoka katika mpini, likampiga yule mwenziwe hata akafa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi na akimbilie katika miji hii mmojawapo awe hai.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona sasa sifa kwanza ya ile miji.
Amen.
Biblia inasema itengwe miji mitatu ng'ambo ya Yordani na miji mitatu Kanaani. Lakini katika hiyo miji itakapotengwa, Biblia inasema njia zake za kwenda katika hiyo miji ya makimbilio lazima ziwe wazi. Yaani hata mgeni aliyefika leo katikati ya mkoa wa Morogoro awe anajua kabisa kwamba njia hii inaelekea kwenye mji wa makimbilio. Awe mwenyeji wa Yerusalemu, awe Myahudi, awe anajua njia hii inaelekea katika mji wa makimbilio. Lakini waigawanye kabisa kati ya miji ya makimbilio na mitaa ya kawaida. Sasa mfano Mungu anautoa hapa. Anasema ikatokea mtu amemchukua rafiki yake, wameenda msituni kukata kuni. Wamefika katika kukata kuni, wakawa wanashoka. Ile shoka wakati anaikata mti, bahati mbaya kile chuma cha shoka kikaruka, kikampiga mwenzie yamkini kichwani. Yule mwenzie akapoteza uhai. Kwa kuwa hakukusudia kumuua, anapaswa akimbilie katika mji wa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaweza kujifunza usiku wa leo kwamba Mungu anakusudia mema kwa wanadamu wote. Wakati ule ilikuwa ni kwa mtu ambaye ameua bila kukusudia, lakini leo hii Yesu Kristo anawaita watu wote. Yaani hata aliyeua kwa kukusudia, mtu ambaye hajaua kwa kukusudia, wote tu mradi wakimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu automatically anabadilisha maisha yake huyu mtu. Wakati ule kulikuwa kuna hali fulani ambayo inaonekana kabisa anayetetewa ni yule tu ambaye hajafanya makusudi hili jambo. Sasa ukiangalia katika hizi sifa za miji ya makimbilio, unaona jambo la kwanza kabisa Biblia inachozungumza hapa, iwe rahisi kwa watu wote, awe mgeni au mwenyeji, iwe rahisi kuufikia ule mji. Na leo hii naweza nikasema kitu rahisi kabisa mtu kukipata rahisi kuliko vitu vyote leo duniani ni wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna kitu rahisi kukipata kama wokovu. Leo ukienda kwa mganga atakupangia mambo kadha wa kadha. Atakwambia lete kuku, atakwambia lete ng'ombe, atakwambia lete mbuzi, atakwambia lete na kile ili nikusaidie katikati ya mahitaji yako. Lakini Yesu Kristo hayuko hivyo. Warumi sura ya 10 mstari wa 13.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa sababu miji ya makimbilio sharti la kwanza ilikuwa iwe rahisi kuufikia ule mji. Na ndio maana maandiko yanasema ile miji ilijengwa katikati. Yaani uliambiwa uangalie mji, uangalie mitaa utakavyoigawa, katikati ndipo uweke mji wa makimbilio, ili mtu wa kulia, kushoto, nyuma, mbele, iwe rahisi kuuendea ule mji, iwe rahisi kukimbilia pale, ili apate kusalimisha maisha yake. Lakini sasa leo tunapozungumzia habari ya mji wa makimbilio ni Yesu Kristo. Yesu Kristo naye yuko katikati, yuko mahali popote, anafanya kazi saa yote, iwe ni usiku iwe ni mchana. Yesu Kristo anakusikia, Yesu Kristo anakuona, Yesu Kristo anakujibu. Ndio maana maandiko yanasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake sio wokovu ule wa kipindi kile kwamba huyu kaua mpaka akimbie kule. Maana yake inawezekana akawa ameua bonge nyanya. Bonge nyanya kukimbia hawezi, lakini kashaua mtu. Yule mlipiza kisasi akamkimbiza, akafanikiwa kumpata, atamuua wakati hakuwa na hatia. Lakini leo Yesu Kristo tunapomhubiri au tunapomsema Yesu Kristo, yani ni rahisi sana kumpata. Kila alitajae jina la Bwana ataokoka. Maana yake hata usiku wa leo baada ya kusikiza injili hii ukasema mimi nimeamua kwenda kwenye mji wa makimbilio ambao ni Yesu Kristo, nikakuongoza sala ya toba kupitia njia hii ya redio, tayari umeshaokoka. Hata ukafa usiku wa leo unaenda mbinguni. Sema amina. Haleluya, haleluya. Tayari unakwenda mbinguni. Mji wa makimbilio ulio rahisi ni Yesu. Yesu anapatikana kiurahisi sana. Lakini jambo la pili ambalo pale tunaliona katika ule mji wa makimbilio, jambo la pili, njia iwe wazi. Yaani njia yake ya kuuendea ule mji iwe wazi. Yamkini na vibao aliviweka vinavyoelekeza kabisa na kuonyesha kwamba mtu akiua kwa bahati mbaya basi atakimbia njia hii anakwenda. Ndio maana Biblia inasema huo njia iwe wazi. Kwa sababu gani? Mgeni hata naye ikitokea ameua mtu kwa bahati mbaya, awe anaijua njia ndio hii, anakimbia. Mwenyeji wa pale pale Myahudi naye ameua mtu, awe anajua njia hii inakimbia, ukikimbia inakwenda. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Biblia inatueleza kabisa Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mtu yoyote hataenda kwa Baba ila kwa njia yake. Yani njia lazima iwe wazi. Hatuhubiri leo ujanja ujanja, hatuhubiri leo, yani hatutaki kabisa mambo ya magumashi. Tunataka mtu aambiwe habari za Yesu, amwamini Yesu, amfuate Yesu, kwa kuwa yeye ndiye njia na kweli na uzima. Njia ilikuwa wazi kabisa, hakukuwa na rongorongo yoyote ile, hakukuwa na hiyo shida. Ndio maana hata mgeni aliweza kuokoa maisha yake, mwenyeji aliweza kuokoa maisha yake. Leo hii unaweza ukashangaa watu wanabaguliwa kwamba wewe ni mgeni basi unaweza ukatendewa hila, lakini mwenyeji wa Morogoro asitendewe hila. Lakini haikuwa hivyo wenzetu kipindi cha Biblia. Mtu yoyote alikuwa na haki mbele za Mungu. Haleluya. Mtu yoyote yule alikuwa na haki mbele za Mungu. Pale tu alipokosea, njia ikawa wazi, akakimbia akaenda. Leo hii ninapohubiri usiku wa leo, Yesu ni njia, tena iko wazi kabisa. Hata uwe mchawi uliua watu 10,000, njia ya Yesu iko wazi kabisa. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wewe ukiacha tu dhambi ukaamua kujiungamanisha na Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yanabadilika. Leo watu wengi wanatafuta mali na fedha, lakini mali na fedha, nataka nikwambie, yuko Yesu Kristo aliye chanzo cha baraka zako. Yeye ukimpata utakuwa salama. Ndio maana njia ilitakiwa iwe wazi, na Yesu Kristo leo yuko wazi. Ndio maana sisi tunahubiri usiku wa leo ili kila mtu, na Mungu mimi ninampenda sana. Kwa nini Mungu ninampenda? Mungu ameichelewesha hata hukumu, amechelewesha hata kuifanya siku ya mwisho, ili kwanza Biblia inasema tuhubiri Injili. Injili tunayohubiri ni kwenye station ya redio. Leo mimi ninaongea hapa, tuko watu watatu wanne hapa, lakini redio hii inafika mikoa mingi. Maana yake kuna watu wengi kule wanaisikia habari njema. Watu wengi wanajua kama walikuwa wanaelekea njia ya kwenda kwa mganga hata usiku wa leo, gairi hiyo njia yako, iko njia iliyo salama, njia iliyo wazi, ni Yesu Kristo peke yake. Achana na hao waganga, watapiga tu hela yako. Na watu wengi wamepoteza pesa. Nimewahi kumchunga bibi mmoja wakati niko kule Njombe. Alikuwa na ng'ombe aliyechona mume wake zaidi ya 50, lakini mpaka anakuja kufariki ana ng'ombe watatu. Kwa sababu gani? Alikuwa anapeleka, anapeleka, anapeleka ng'ombe, anapeleka ng'ombe, kila kiagizo anapeleka, kila kiagizo anapelekwa, kila kiagizo anapelekwa. Sasa ilifika mahali akaishiwa. Na alikuwa na watoto 12, watoto 9 wakapotea katika mazingira ya ushirikina, akabaki na watoto watatu. Ndipo alipokutana na mimi, nikamwombea yule bibi. Akasema, mchungaji, nina vitu nyumbani ambavyo ninavitunza, ambavyo nimekuwa navyo miaka mingi, vimesababisha mauti ya watoto wangu. Tulipoomba watoto wake mpaka leo ninavyozungumza wako hai, hakuna mtoto aliyepoteza maisha tena, wote ni wazima. Na Mungu akamtumia sana, akatoa mpaka kiwanja tukajenga kanisa kubwa kabisa, eka nzima. Lakini Bwana alimuonyesha njia kupitia watumishi wake. Maana yake Nini? Hata leo huko mtu yamkini umefungwa, unapaka anayekuletea hela, kila akikohoa anatema hela, lakini yuko Mungu awezaye kukusaidia kutoka katika huo mtego usiku wa leo. Yuko mtu usiku wa leo anawaza namna gani kesho atapita katikati ya mateso ambayo yanamkabili. Yuko Yesu Kristo, njia yake iko wazi sana. Njia yake iko wazi sana Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo njia wewe ifuate tu. Na ndio maana Biblia inasema ukimwamini moyoni mwako, ukimkiri kwa kinywa chako Yesu, unapata wokovu. Jambo la tatu, milango ya mji isifungwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kabisa kwamba ile milango ya kwenye mji wa makimbilio Mungu alitoa maagizo isifungwe. Ndipo leo tunapohubiri usiku wa leo, milango ya Yesu Kristo pia haijafungwa. Yesu Kristo anapatikana wakati wote. Hata mimi kama mchungaji, usiku wa manane, piga tu simu, namba hizi umepewa hapa redioni. Piga simu niambie mchungaji, nilisikia habari njema ulizokuwa unazihubiri, lakini wakati ule nilikuwa bado natafakari. Saa hizi saa 8 ya usiku naona moyo wangu umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Milango iko wazi. Nitakuongoza sala ya toba kupitia simu yako na utamuona Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Milango lazima iwe iko wazi, na milango ya Yesu Kristo iko wazi. Zaburi sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Ndiyo.
Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki.
Ndiyo.
Mstari wa 3, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Mstari wa 4, waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe.
Ndiyo.
Ni nani aliye Bwana juu yetu?
Ndiyo.
Mstari wa 5, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huku juu tunaanza kuona ndimi za watu wenye viburi kwanza. Ndipo Biblia ilikuanzia. Kuna watu ni jeuri, hata usiku leo ninavyohubiri, mtu akishakuwa na hela ni jeuri, anakwambia hasara roho, pesa ni makaratasi, nitakupiga afu nitakulipa. Hayo maneno ya jeuri leo duniani yapo, watu wanazungumza hivyo, nitakupiga alafu nitakulipa. Anakutendea jeuri nyingi sana. Lakini mstari ninaupenda sana, mstari wa 5. Biblia inasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, wale ambao wako tayari kuiendea mlango wa Yesu Kristo, wale ambao wako tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi. Najua baada ya kuamua kuchukua ili shauri la kuokoka, kuna watu wanataka wakuonee kupitia hiyo neema ya wokovu uliyoipata, kwamba huyu sasa hivi asikashaokoka, hata lolote tunaweza tukamfanya. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema mstari wa 5 huo, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitaomweka salama yeye wanayemfyonya. Yule ambaye wachawi walipanga kumtendea hila, yule ambaye wachawi walipanga kumfyonya. Maana yake mchawi akikufyonya tu, yani akikufyonya tu, mwanangu, kesho hali ni mbaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kesho unakuwa katika mazingira mengine kabisa tofauti. Sio, yani mchawi sio akufyonye tu. Wachawi hata waje wafanye tu kikao kwenye nyumba yako sebleni pale. Maana wakati mwingine wachawi huwa wanaingia kwenye nyumba za watu, wanakaa sebleni pale, wanafanya vikao vyao, wanajadili, wanagawana misosi pale kwenye nyumba yako. Wewe umelala ndani unakoroma, wanakuletea pepo la nuksi kwenye nyumba yako. Yuko Bwana wa vita, mlango wazi leo Yesu Kristo anakuita, njoo kwake Yesu Kristo, ingia ndani yake Yesu Kristo. Ukiingia unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine Biblia inachosema, ukiwa ndani ya mji ule unakuwa salama. Wakolosai 3:3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mji mtu alipokimbilia, hata kama ameua kwa bahati mbaya, Biblia inachosema, akiingia tu katika ule mji anakuwa salama. Na sisi pia Biblia inatuambia hivi katika hii Wakolosai, kwa maana mlikufa, Bwana Yesu asifiwe sana, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, nikwambie usiku wa leo, mtu wa Mungu, bado Yesu Kristo anatupenda sana sisi. Sikiliza mfano ni utoe hapa kulingana na hili andiko. Sawa sawa na mwanamke anayeenda kufua nguo, akachukua zile nguo akazifunga kwenye kitenge kimoja, akafunga findo hapa juu ili apate nafasi ya kubeba kuondoka navyo. Sasa maandiko haya yanavyosema, mtu akimwamini Yesu, maisha yake, uhai wake, siku zake, biashara yake, ndoa yake inafungwa pamoja na Kristo Yesu.
Kama vile mwanamke aliyebeba mzigo wa nguo anaenda kufua. Yaani mle ndani ya Kristo, ndani Kristo yupo, alafu na wewe upo. Ndio maana sisi tunahubiri kwa ujasiri wote, ukiwa na Yesu Kristo, hawa wachawi, mapepo, majini, vibwengo, jini maaba, subiani, si maimuna, marohani, yote hayana chochote cha kufanya, kwa sababu maandiko haya yanatuthibitishia tumefungwa pamoja na Kristo, uhai wetu uko pamoja na Kristo. Maana yake ukitaka kuniondoa mimi uhai wangu, kwanza muue Yesu, na jambo hilo haliwezekani, kwa sababu yeye alikufa akafufuka siku ya tatu. Leo ninavyohubiri yu hai, kamanda wa vita, ameshinda kifo na mauti. Kwa hiyo tunapomhubiri Yesu, tunapojivuna na Yesu, tunajivuna na mtu ambaye tunauweka naye. Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo Yesu. Hakuna mchawi juu ya Israel wala hakuna mganga juu ya Yakobo. Sasa sifa za Bwana na zitasemwa na kila mtu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Tunamalizia katika maandiko hayo. Tunaona namna gani vile Yesu Kristo anavyotuita katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Yesu Kristo anatualika sasa. Nitoe mwaliko tuna wewe usiku wa leo kabla sijakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yohana 13 mstari wa 16.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa, kwa wakati ule wenzetu waliokimbia kwenye mji wa makimbilio walikuwa ni watu ambao hawana hatia. Ameua bila kukusudia, Biblia inasema, wala hakuwa na kisasi wala hakuwa na hila na huyo mtu, akamuua bahati mbaya. Lakini leo hii ni tofauti. Leo Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake aliyeua kwa kukusudia, ambaye ameua bahati mbaya, wewe ambaye umefanya uovu na dhambi mpaka wa familia imekutenga, wote hao wanapata mwaliko usiku wa leo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Yesu anakualika. Kwa nini anakualika? Sikiliza nikwambie, wakati ule mlipizaji wa kisasi alikuwa akimkamata muuaji, alipiga mpaka akaua. Mimi na wewe leo, ashukuriwe Yesu, sema amina. Mimi na wewe leo tulitakiwa tulipize kisasi. Shetani anataka kulipiza kisasi kwako, shetani anataka kulipiza kisasi kwangu, lakini yuko mtu alikubali yeye kuwa kisasi, atolewe yeye kuwa kisasi ili mimi na wewe tupone. Yesu alipoenda msalabani, alipoangikwa, alivyopigwa na mijeredi, alivyoteswa sana Yesu Kristo pale msalabani, alikuwa ametoa uhuru kwa mlipizaji kisasi ambaye ni shetani, alipize kisasi kwake kwa ajili ya wewe na mimi tupone. Sema amina. Kwa hiyo mji wa makimbilio, mtu wa Mungu, ni Yesu Kristo. Ukimwamini yeye, ukimkubali yeye, unakuwa salama kwa mujibu wa maandiko tuliyopata. Lakini kumpata Yesu ni rahisi. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Mungu aishie milele akubariki sana. Kisasi chako kilishalipiwa na Yesu msalabani. Leo wewe cha msingi ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa huru kabisa na utakuwa salama kabisa. Umeteswa na mengi, wachawi wamekuonea sana, lakini yuko anayetakiwa achukue hicho kisasi. Ndio maana Biblia inasema malaika wa Bwana huweka vituo kwenye nyumba za watakatifu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, naomba nikuongoze sala hii ili nikupatanishe na Yesu, na kama nilivyosema, yeye mlango wake uko wazi. Sema Bwana Yesu pale ulipo, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako usiku wa leo, ninatubu dhambi zangu zote. Bwana, umesema kwa moyo mtu uamini, kwa ulimi mtu ukiri wokovu. Ninaomba Bwana Yesu nisamehe, unitakase, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima, na mkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokolewa. Amen. Shika redio yako pale ulipo, nikuombee ili neema ya Mungu ikuwe nyingi juu yako. Baba, katika jina la Yesu, mkono wako Mungu si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Wewe ni Bwana mabwana, ulishalipiza kisasi Goligota ili sisi tupate kupona. Msikilizaji wangu anayeumwa, mwenye mateso, aliyefungwa na nguvu za giza, nasambaratisha ila zote za adui, madhabahu za giza, mapambano, vita, uchawi, uganga, ushirikina, roho zote zinazomuonea, pepo linalopiga uchumi wake kwa jina la Yesu, pepo linalopiga ndoa kwa jina la Yesu, funguka, efata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu ikawe pamoja nawe. Bwana akubariki. Shalom, shalom. Amen.